Ngoja nikwambie, hapa ulipo ukijichukulia kawaida utaendelea kuwa kawaida. Lakini ukisoma juu ya Yeremia sura ya kwanza ile kuanzia mstari wa 4 mpaka mstari wa 10, anasema nalikuchagua nikakuweka. Yeremia akasema, mbona mimi ni mtoto? Mbona mimi siwezi? Sikiliza, siku zote sisi wanadamu hatuwezi. Pasipo Mungu sisi hatuwezi, na pasipo sisi na Mungu hawezi. Hamtaki sasa. Mungu ameweka ubia na sisi, na Mungu anasema anafanya kazi na wale wampendao. Ngoja nikupe evidence moja. Wakati Musa anataka kutumwa na Mungu, Mungu alikuwa na uwezo wa kuokoa Waisraeli mwenyewe, kweli si kweli? Lakini Mungu anamvizia Musa kwenye kichaka, anamsubiri Musa asogee, alafu aliposogea akaanza kuzungumza naye na kutuma Musa uende, Musa uende. Wewe sikiliza, tangu dunia imeanza Mungu alikujua, amekutengeneza kama mashine ya kusaga, amekutengeneza kama chombo kiteule kwa ajili ya kazi yake, kwa ajili ya ufalme wake. Usijidharau, lazima ujue nafasi yako ili uweze kufanya inavyotakiwa. Musa akaambiwa, Bwana asifiwe. Wakati Musa anafika kwenye bahari ya Shamu, hakuna njia ya kutokea, huku analia, huku maadui wanakuja. Akamwambia Mungu, nifanyeje? Mungu akamwambia hivi, kazi yako wewe ni kupiga. Na akasema mimi nitapigaje na hii fimbo? Mungu asema kazi yangu ni nguvu. Sikiliza, kazi ya Mungu kwetu ni kuachilia nguvu, ila kwetu sisi ni kufanya ile kazi. Mungu hana mwili, wewe ndio mwili wa Mungu. Mungu akiwa hapa duniani anafanya kazi kama roho. Hata shetani anafanya kazi kama roho. Ili amdanganye hawa wanadamu, ilibidi avae kanyoka fulani, aonekana na mwili mwili, ili aweze kuzungumza na hawa. Sasa nikwambie hivi, wewe ndio mwili uliowekwa. Akaambiwa Musa, piga bahari. Musa akanyosha mkono akaipiga bahari, ikapasuka vipande viwili, wana wa Israeli wakavuka. Wakati wamevuka na adui wanaingia, Mungu Musa akamwambia sasa adui wanakuja, akamwambia chukua fimbo yako tena piga. Swala la kupiga sio swala la Mungu. Swala la kupiga limewekwa mikononi mwako. Ndani mwako kuna kitu ambacho sio cha kawaida. Bwana ameweka kitu cha ziada. Ukisimama mahali unaposimama, kuna mambo yataenda kutokea. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu Yesu Kristo anadili na kile kilichopotea. Kazi ya Yesu anapomtafuta mtu anaangalia kile kilichopotea. Sasa hivi tukiangalia kanisa la sasa limepoteza vitu vingi sana. Mimi niwaambie ukweli, nimefuatilia kanisa tangu kanisa la mwanzo lilivyokuwa linaenda, kanisa la Matendo ya Mitume, kanisa lililotangulia, mpaka siku moja Gideon anaitwa shujaa, anashangaa, unanihitaji mimi shujaa? Yako wapi matendo makuu ya Bwana? Leo tunaona mazingaombwe mengi, mambo mengi, watu wanahangaika, ni kwa sababu kanisa kuna kitu kimepotezwa. Nyakati za Matendo ya Mitume ishara zilikuwa zinatokea. Ukikutana na Petro akipita kivuli chake tu, wagonjwa wanasimama, viwete wanatembea, vipofu wanaona. Yako wapi matendo haya? Kuna kitu kimepotea. Ukisimama kwenye mkutano nyakati za kanisa la kwanza, watu maelfu wanaokoka. Leo hii watu wanaokoka watu kiusanii. Mtu anaokoka ili apate ujauzito, anaokoka ili apate hela, anaokoka ili apate nini, lakini wokovu wa kusema kwamba anamfuata Mungu imefika mahali ni kama haupo. Ile nguvu tuliyokuwa tunaiona, hii ambayo tunaisoma kwenye Biblia, sio hii inayoiona. Na watu wanahangaika, hata tunavyowaambia wasiende kwenye mafuta na maji, wasiende huko. Je, ile nguvu original iko wapi? Ile nguvu original ambayo nakwambia sina pesa, sina dhahabu, nikupacho ndicho hiki, kwa jina Yesu simama uende, iko wapi hiyo nguvu sasa? Uwezo huo uko wapi sasa? Kama tunasema hii ni feki, lazima tuwe na original. Nasema lazima tuwe na original. Na Mungu alisema utukufu wa mwisho wa nyumba yake utakuwa mkuu kuliko ule wa kwanza. Where is the power of God? Ziko wapi nguvu za Mungu? Ziko wapi zile nguvu za Mungu ambazo zilikuwa zinatetemesha? Halo, halo, kuna kitu kimepotea. Kuna kitu kimepotea. Mimi ninavyoliangalia kanisa, badala ya kuifuata dunia, kuileta kwa Yesu, dunia imetufuata, imetupeleka. Huo ndio ukweli. Sikiliza niwaambie, Ukipoteza wokovu ni kitu cha thamani kuliko fedha, kuliko dhahabu, kwa sababu hakuna tajiri hata Bill Gates anaweza kwenda mbinguni kwa sababu ya ubilionea wake. Hakuna mtu yeyote anayeweza kwenda mbinguni kwa sababu ya cheo. Hakuna yeyote anaweza kuingia isipokuwa utakatifu. Ndio hatua ya kwanza. Ukienda pale mbinguni utaulizwa uko wapi utakatifu. Bwana asifiwe. Ubarikiwe baba. Hebu nishike mkono kwa jina la Yesu. Bwana akukumbuke. Kilichopotea arudishe mara saba kwa jina la Yesu. Haleluya. Haleluya. Sikiliza niwaambie, ninachozungumza hapa, Yesu kanipa ujumbe. Kilichopotea, najiuliza sana. Kila mtu kijiangalia hapa kuna kitu kimepotea. Na ndio maana shetani anajua, akiangalia na wewe ni mtoaji mzuri mzuri mzuri, unatoa, unanielewa, anaangalia utanufaisha kazi ya Mungu. Anachofanya, anaua miradi yako, anaua biashara yako, anaua kazi zako, ili usitoe kazi ziendelee. Sio kama unaelewa. Kwa hiyo shetani anafahamu hilo, anaelewa hilo, anajua hilo. Kama wewe hujui, ndipo unapokwamia. Sikiliza niwaambie, mimi mnayeniona hapa, mimi nilikuwa mtoto wa mjini muuni. Hiki kichwa kimesuka nywele hiki, haya masikio yamevaa hereni, huku nimechora tattoo, nilikuwa natembea kifua mbele namna inatisha. Nimecheza gujiru, nimecheza shadow box. Ukikutana na mimi hapa ni ngumi jiwe teke sururu na kupasua. Nilikuwa naitwa Toru Mnyama, natisha. Ni kati ya vijana wahuni ambao sio wa kawaida. Lakini nilipokutana mwanaume Yesu, kile kilichokuwa kimepotea, oh come on. Kila kilichokuwa kimepotea. Hello! Na ndio maana usishangae mtu ana rasta, usishangae mtu anafanya vitu vya kiuni, suruali imekaa matakoni, na vijana siku hizi wameharibika sana. Unakuta visuruali vimeshuka, vichupi vyenyewe vichafu, halafu utafikiri bendera za Umoja wa Mataifa. Halafu na kanisani wengine wanaiga hiyo. Sikiliza niwaambie, saa imefika ya kurudisha kilichoibiwa. Ukisoma Yohana 10:10, Biblia inasema, fungua hapo au andika Yohana 10:10, mwivi haji ile achinje, aharibu na kuiba. Mwizi shetani anaweza kuiba afya yako. Shetani anaweza kuiba roho, nafsi yako. Shetani anaweza kuiba akili mpaka unakaa jamani, hivi akili zangu au sio za kwangu? Kweli akili zinaweza kuibiwa. Na kila kitu kinaweza kikaibiwa ukabaki mtupu. Usione mtu anahangaika huko mitaani aeleweki, huyu mtu kaibiwa. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ametuweka sasa. Wako wengine sisi sio wachungaji. Mimi siku moja Mungu ananiambia nimekuweka kwenye jeshi la kuangamiza. Kwa hiyo naongea na kamanda hapa, uongei na raia hapa. Na mimi nataka makamanda mnisikilize. Saa ya ukombozi inawataka makamanda, inawataka wanajeshi, inataka watu walio nje, haitaki watu raia. Shetani anahitaji kuimbia pambio wala tenzi za rohoni. Shetani anahitaji kukanyagwa, maana ni mwizi. Wewe ngoja nikwambie, wewe kaa kiraia raia. Sikiliza, shetani alikataa kutoka mbinguni. Kweli si kweli? Kasome Ufunuo 12, alisema hatoki mtu hapa. Akamwambia, Biblia inasema vita ikafanyika mbinguni. Vita ikafanyika wapi? Sembuse kahama hapa. Vita ikapigwa, Mikaeli akaja akaliondosha lile joka. Shetani bila kumkanyaga, kumnyofua, kumpasua haelewi. Anahitaji makamanda ambao tutaleta ukombozi. Baraka zitakuja, kanisa litakuja kwa makamanda ambao watasimama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kanisa, kizazi cha sasa sio kizazi kile unachokijua. Kizazi hiki kinaitwa kizazi cha zinaa, kizazi kibaya kinachofanana na watoto wa sokoni, hakieleweki.
Haleluya! Shangilia Bwana tena kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Basi nimkaribishe Mchungaji Mwangosi, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa neema na kibali chake cha namna tofauti ambacho ametupa sote kuwepo nyumbani mwa Bwana siku ya leo. Amen. Na Mungu hakutuleta bure mahali hapa, lakini Mungu ana makusudi nasi kila mmoja wetu, ili kuja kwetu mahali hapa ikapate kuwa faida. Amen. Na kwa sababu hiyo napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya mtu wa Mungu ambaye ametualika sote katika kongamano hili ili kuja kusikia kutoka kwa Bwana katika kile ambacho ameandaa kwa ajili yetu. Na shukuru watumishi wa Mungu wote kwa ujumla wake waliotoka kila eneo ambao wamekuwepo mahali hapa kutufundisha neno la Bwana. Amen. Lakini pia namshukuru kila mmoja wenu ambaye amekuja mahali hapa. Kwa jina naitwa Mchungaji Richard Mwangosi, natoka Dar es Salaam. Ninafanya huduma na askofu wangu Weston Mandota. Na leo nimepata neema tena ya kuzungumza na kanisa. Amen. Mimi sina maneno makubwa ya kuzungumza, lakini napenda kulitia moyo kanisa. Amen. Napenda kulitia moyo kanisa kwa yale yote ambayo tumejifunza hapa. Hapa tumejifunza mambo mengi sana. Mengi sana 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 kupitia katika vinywa vya watumishi wa Mungu. Na sikuwepo siku ya kwanza ya kongamano, lakini nafikiri palikuwa na huwa tunaita nini? Kibwagizo au tunaita nini? Kile kinachosimamia kongamano letu. Nilikuwa namsikia mtumishi mmoja wa Mungu anasema ni kutoka au kufanyaje? Kutoboa. Kutoboa. Nilimsikia mtu anazungumza kwamba kuna kutoboa. Mimi nataka kuhakikisha kwamba kongamano hili kila mmoja wetu anaenda kutoboa. Amen. Anaenda kutoboa. Amen. Anaenda kutoboa. Amen. Tunakwenda kutoboa. Tunakwenda kutoboa. Amini maneno hayo. Amini maneno hayo. Amen. Maana kutoboa ni mpango wa Mungu. Ni mpango wa Mungu kabisa kwamba kila mmoja wetu aweze kufanikiwa. Ukisoma katika waraka wa 3 wa Yohana sura ya 1 na 2, Biblia inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote kama roho yako inavyofanikiwa. Amen. Kwa hiyo kitu cha msingi sana katika kufanikiwa kwetu, kwanza roho yako ifanikiwe. Amen. Ifanikiwe. Roho yako ikishafanikiwa, haya mengine yote yatafanikiwa, kwa sababu tayari msingi wa roho yako kufanikiwa tayari umeshajengwa. Amen. Na katika kipindi hiki chote ambacho tumekuwa mahali hapa, watumishi wa Mungu wote kwa ujumla wake walisimamia kutujengea msingi wa rohoni. Maneno yote ambayo yamezungumzwa, nilimsikia mtumishi wa Mungu mahali hapa akizungumza kwa habari ya ufalme wa mbinguni. Ufalme wa mbinguni kusudi lake ni kukujengea wewe msingi wa mambo ya rohoni. Amen. Tukasikia mtumishi wa Mungu kutoka mwingine akasema, akatufundisha mahali hapa kwamba nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu. Tuseme wote, nataka kumuona Yesu. Rudia tena kwa sauti, nataka kumuona Yesu. Nataka kumuona Yesu ni jambo la muhimu sana katika maisha yetu. Sisi hapa duniani wapitaji na wasafiri, hatuna taraji ya kuishi maisha yetu yote. Na ujumbe huu unatupelekea sisi wote tuweze kumuona Yesu. Mimi nataka kufanya rejea. Nataka kufanya rejea ya yale ambayo tumejifunza hapa. Na kwa sababu hiyo leo tena na wengine wengi walipita mahali hapa. Mtumishi mmoja wa Mungu alitufundisha kitabu cha Waamuzi ile 11 Kwamba watu wanaweza kukudharau. Wanaweza kukudharau. Lakini mimi nataka kukuambia hivi, wewe usijidharau. Amen. Ukitaka mtu asikudharau, wewe mwenyewe jipe thamani. Jipe thamani mwenyewe. Ukishajipa thamani mwenyewe, hakuna mtu atakayekudharau. Ndani yako yuko Yesu Kristo ambaye amekupa thamani kwa damu yake. Maana sisi sote tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Hii damu ni ya thamani, na kwa maana hiyo wewe ni wa thamani. Amen. Shike jirani yako mwambie wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Wewe ni wa thamani. Mtu asikudharau. Amen. Kwa hiyo ukitaka usidharauiwe, tengeneza thamani yako mbele za watu. Watu wakuone wewe ni wa thamani. Watu wengi sana wanaharibu thamani yao mbele za Mungu, shauri ya maisha yao wanaoonyesha mbele za watu. Ukitaka kuwa mtu wa thamani, ishi kama mtu wa thamani. Amen. Ishi maisha ambayo yanaweza kuwa chumvi kwa watu wengine, yanaweza kuwa kielelezo kwa watu wengine, yanaweza kuwa chanzo cha watu wengine kufanikiwa. Ishi maisha namna hiyo, yatakusaidia sana, kwa sababu hayo yatakupelekea wewe watu kujifunza kutoka kwako, na kupitia thamani yako pia wao pia wanaweza kubadilika wakawa na watu wa thamani. Amen. Na tena usipende kukaa na watu wenye mawazo ya kimasikini. Mtu mwenye mawazo ya kimasikini achana naye. Nasema friend, sema kwa sauti, tufanyeje? Usipende kukaa na watu maskini. Penda kukaa na watu wenye mawazo ambayo yanaweza kukusaidia wewe kutoka mahali pale ulipo. Tembea na watu wa namna hiyo. Na zaidi sana tafuta watu ambao wamefanikiwa. Tafuta watu wamefanikiwa. Na zaidi sana angalia watu wa Mungu. Usiende kwa kila mtu kuangalia jinsi alivyofanikiwa. Kwa sababu mafanikio haya tunaona kwa watu wengine wamefanikiwa kwa njia ambazo sio njia za Mungu. Amen. Tafuta mafanikio kutoka kwa ndugu yako katika Bwana. Amen. Amefanikiwaje? Muulize njia alizopitia mpaka amefikia mahali hapo. Hizo njia zinaweza kukusaidia wewe pia kuweza kutoka mahali hapo alipo na hatimaye ukapiga hatua ya kusonga mbele. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa maongezeko. Amen. Mungu wetu ni Mungu wa mazidisho. Amen. Kwa hiyo penda maongezeko, penda mazidisho katika kila eneo ndani ya maisha yako. Kama jinsi ambavyo unapenda kupata mazidisho katika mambo yako ya rohoni, penda pia kupata mazidisho katika mambo yako ya mwilini. Amen. Nilipokuwa naangalia katika maandiko, kazi ya kwanza kabisa ambayo Mungu aliiweka katika bustani ilikuwa kulima bustani na kuitunza. Amen. Na nafikiri Mungu ana hekima sana kuliko sisi. Na kila ninapokuja katika kongamano hili huwa namsikia mtu wa Mungu anasema tafuteni mashamba. Tafuteni mashamba. Sijui kama alikuwa na ufunuo huo, lakini nafikiri kuna kitu ambacho Mungu alisema naye. Mimi nataka kuambia hivi, shamba linaweza kumtoa kila mtu aliyoko mahali hapa. Amen. Shamba. Kwa nini Mungu alianzia utajiri wa Adamu kwenye shamba? Huku ardhini ndio kila kitu kipo. Dhahabu zote ziko huku chini, mafuta yote yako huku chini, ni kwenye ardhi. Madini yote unaona ya kila namna kwa majina yake. Vyakula vyote viko huku chini. Ina maana utajiri wetu uko kwenye ardhi. Amen. Tutafute mashamba. Tafuta shamba mwanamke. Ukimwona mume wako analemea, sijui simtumie Kiswahili gani, hakuelewi, eh? Wewe tafuta shamba. Amen. Maana hizi kazi zingine zote hizi ukisikia ni udereva, usekretari, upilot, unahodha na nini, hizo kazi sio kazi ambazo Mungu alizianzisha alipomuumba mwanadamu.
Mungu aliona umuhimu sana wa shamba, aliona umuhimu sana wa ardhi. Na ndio maana akamkabidhi Adamu na Hawa ardhi ili wailime. Kutoka katika hiyo ardhi wapate mahitaji yao yote wanayohitaji katika maisha yao. Amen. Naomba sisi sote tulioko mahali hapa tukubaliane kwamba tunataka kutoboa. Amen. Tunataka kutoboa. Amen. Tunataka kutoboa. Amen. Kwa hiyo kila mmoja wetu atafute eneo la kulima ili aweze kukidhi haja za matakwa yake. Na mimi ninaamini kabisa, mimi na askofu wangu tumetafuta mashamba Tabora, tunalima Tabora. Tueleze tu kweli. Hawataki. Nyinyi kama hamtaki, shauri yenu. Sisi, mimi na askofu wangu tutatoboa. Nyinyi hamtaki, sisi tutatoboa. Sisi tumeshafunguliwa. Tumeshafunguliwa. Tumeshapata ufahamu, tumeshapata uelewa. Nini haja ya mtumishi wa Mungu katika kanisa? Anataka kanisa liwe na ustawi. Amen. Kanisa liwe na ustawi. Kanisa liwe na ustawi. Kanisa liwe na utoshelevu. Tusiwe watu ambao tunaombaomba. Tusiwe watu ambao tunatafuta misaada. Sisi sio watu wa kusaidiwa. Amen. Kanisa sio la kusaidiwa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nimesikia amen huko ya mtumishi wa Bwana. Basi naona niishie hapo, niwatie moyo kwamba tufanye kazi ya Mungu kwa bidii, tutafute mashamba kisha tufanye kazi kwa bidii. Amen. Asiwepo mtu anayefanya kazi kwa ulegevu. Ni dhambi. Usile chakula ambacho hujakifanyia kazi, ni dhambi. Biblia inasema hivi, asiyefanya kazi na asile. Wazazi ambao tuna watoto nyumbani hawafanyi kazi afu wanakula, wewe ni chanzo cha kuwafanya watu wafanye dhambi nyumbani kwako. Amen.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya. Tunatoboa, tutoboi? Tunatoboa. Haleluya. Mungu akubariki mtumishi wa Mungu kwa ajili ya maneno ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi jiandae sasa, ni wakati mzuri, ila nataka tuniseme neno moja. Unajua wakati wengine, unajua mara nyingine watu wanashindwa kuelewa mafundisho ya mtu wa Mungu. Unajua Biblia inasema hivi, anasema atendaye kwa mkono mlegevu huwa masikini. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mithali sura ya 10 mstari wa 4. Anasema atendaye kwa mkono mlegevu huwa nini? Masikini. Unajua kuna season. Nikisema season watu wanaelewa, maana watu wanaangalia sana season kwenye ma TV. Hakuna mtu asiyejua season. Watu wanaelewa. Kuna majira mtumishi anaweza akafundisha kitu fulani, na kuna majira mtumishi anaweza akasimama kufundisha jambo fulani. Haleluya. Na wakati huu ni kwa ajili ya uchumi, sema amina. Haleluya. Ndio majira ya wakati huu ni kwa habari ya nini? Ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio majira hayo. Kwa sababu wote hapa tunahitaji fedha jamani. Hakuna mtu asiyotaka nini? Fedha. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu anapokufundisha, maana yake ili ufahamu wako ufunguke, upate akili, akili yako iliyolala iamke kwamba oh, kumbe kuna kutafuta nini? Fedha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Hakuna mtu asiyetaka fedha. Bwana asifiwe. Kwa sababu kuna nyakati unaweza ukafundisha kwa habari ya kwenda mbinguni, ndiyo. Lakini kuna wakati utafundisha habari ya kuwa na ushindi. Lakini kuna nyakati ambayo mtumishi Mungu anampa maono kwa ajili ya kufundisha kwa habari ya uchumi. Sema amina. Wangapi wanataka kutoboa? Angalia, si wote. Kwa somo la uchumi linatakiwa. Sema amina. Sema amina. Haleluya. Kwa hiyo tunaposema kutoboa, lazima akili kwanza zifanye nini? Ziamke. Akili yako isipoamka, Bwana, kwa sababu maandiko yanasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona uwezi na kweli hautaweza. Kwa hiyo lazima akili yako iamshwe. Na akili inaamshwa kwa njia ya neno la Mungu. Haleluya. Kwa hiyo lazima usikie kwamba nyakati hizi, kwa sasa, kwa muda huu, kitu kinachoelezwa kwa habari ya nini? Ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Unajua, ukiambatana na kiongozi utasikia kile anachokisema. Biblia inasema ikawa alipomaliza kumsikiliza Sauli, roho ya Daudi ikaambatana na roho ya Jonathan. Biblia inasema Jonathan akampenda Daudi kuliko kama roho yake mwenyewe. Samueli wa kwanza sura ya 18 kwa faida yako. Kwa hiyo unapoambatana na yule anayekuongoza, cha kwanza utasikia sauti yake. Yesu anasema hivi, anasema kondoo waijua sauti ya nani? Ya mchungaji. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama wana CJRA lazima tukubali tuambatane na kiongozi. Haleluya. Ukiambatana na kiongozi manake utasikia sauti yake. La pili, utafanya kama yeye anachokifanya. Maana umefanya nini? Umeambatana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama hautaambatana, hautasikia sauti yake. Kama hujaambatana, hautafanya kama anavyofanya yeye. Kwa hiyo wana CJRA, tuambatane na kiongozi. Sema amina. Sema amina. Wangapi wako tayari wasema tutaambatana? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna faida ya kuambatana. Nilisema siku hili, ukiambatana na kiongozi kuna utatu. Nani anakumbuka? Nani anakumbuka? Sema. Utatu ukiambatana na kiongozi: utii, ukweli na uwazi. Hivi ni vitu lazima vitachipuka ndani yako ukiambatana na kiongozi. Mambo haya matatu, utii, ukweli na uwazi, lazima vitakuwepo ndani yako. Haleluya kabisa. Kwa nini? Kwa sababu ukiambatana na kiongozi, atakachokisema na utafanya kama anachokisema, umekuwa mtii. Ukiambatana na kiongozi, maana yake utakuwa mkweli kwa kiongozi wako. Ukiambatana na kiongozi, maana yake utakuwa muwazi. Watu wengi si wawazi. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi si wa nini? Si wawazi. Unajua mtu wa Mungu hapo wanasema sana kwa habari ya watu wasifunge, watu hawaelewi. Unajua wewe umeshawahi kwenda kwa mtu wa Mungu ukamwambia hivi, baba, sisi wewe na mapokeo yetu tulikuwa tunafunga sana. Mimi nimepata nafasi nimekaa na mtu wa Mungu namwambia, bwana, mimi sielewi hivi nakuwa kuwaje, maana unajua tulikuwa tunafungishwa sana. Akanieleza na mimi kaniingia. Sema amina. Sema amina. Sasa wewe unasema tu, hey, tumezoea kufunga. Sisi tumefungishwa.
I'm a victim wa maombi ya kufunga. Mimi ni mwathirika wa maombi ya nini? Ya kufunga. Unajua tunapokea mapokeo. Mimi nikwambie, nikupe ushuhuda mmoja. Mimi nilikuwa Muislamu, sawa? Sasa wakati nimeokoka, sikiza mapokeo yalivyo mabaya. Wakati naokoka, nilipoingia kanisani, nilikuwa sijui hata neno la Mungu. Maana nilikuwa Muislamu. Na miaka hii ya zamani, Waislamu walikuwa tusome Biblia. Kushika Biblia ni najisi. Sio leo. Kwa hiyo nilipoingia kanisani, nilikuwa nawaangalia wale Wakristo niliowaona. Sawa? Sasa nikwambie kituko kimoja kilichotokea. Sasa nikaona watu wanaomba, oh baba, niangalie mimi kama kadudu tu baba, mimi kama kasisimizi baba. Sasa kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanajua kuomba kwa motion. Yaani anaenda taratibu. Baba niangalie mimi kama kadudu tu baba. Mimi kama sisimizi. Sasa angalia, huyu ni Muislamu katoka kwenye Uislamu anaingia kwenye Ukristo, kwenye ulokole. Sasa chochote atakachokiona ndiye anafikiri ndio msingi. Shida ya mapokeo. Shida ya nini? Ya mapokeo. Mapokeo ni mabaya. Mimi amenikuta. Sasa na mimi nikaanza, nikaangalia jamaa, kumbe ukitaka kuomba, kumbe ukitaka kuwa mnyenyekevu, ujishushe uwe kama sisimizi. Na mimi nikaanza, Baba niangalie mimi kama sisimizi. Sasa siku moja wakati nasoma Biblia nikakutana na neno kwenye Ayubu 36 mstari wa 5. Ayubu 36 mstari wa ngapi? Wa 5. Uhitaji kusoma Biblia. Mimi Biblia yote iko hapo. Sawa? Neno likasema Mungu ni hodari wala hamdharau mtu yoyote. Haleluya. Nikasema hey, kumbe hasa mimi nikiomba baba mimi kama kasisimizi, alafu ufahamu ukaja. Sasa unasema kama kasisimizi. Sasa baadaye tena unasikia watu wanasema baba nipe suruali. Sasa neno likasema sasa huyu sisimizi suruali atalivalia wapi? Sikia mapokeo, tradition. Mapokeo ni mabaya. Sasa unapofundishwa kwamba si kuomba tu, unabaki kwenye mapokeo. Kwamba mwemezi anatupotosha. Hakupotoshi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati mwingine watu kunajikimbilia kwenye andiko, anasema hata Yesu kasema mambo mengine hayawezekani pasipo kufunga na nini na kuomba, lakini Yesu alisema. Bwana asifiwe. Hebu kata na kiongozi basi. Mimi nipata nafasi, nimekaa na mtu wa Mungu. Nikamwambia bwana wewe unajua tulikutoka kule tulikuwa tunafungishwa sana. Sasa wewe unatuambia sisi hakuna kufunga. Akanifundisha, akanielewesha. Sema yes. Na mimi nikaimeza. Hallelujah. Hallelujah. Sasa si unasema tu, unasema tu. Nenda kwa kiongozi. Si umekubali kuwa chini yake? Si umekubali akuongoze? Wewe ukiona kitu ukielewe, nenda kwake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Usikisemee pembeni. Mimi siku zote ninajitahidi nidumu kwenye utii, ukweli na nini na uwazi. Na ninamwomba Mungu sana anisaidie kabisa. Mimi kama kitu sikielewi ninamfuata mtu wa Mungu. Baba, mbona hapa mimi sielewi? Ananielekeza, ndivyo inavyotakiwa kwa kiongozi wako. Amina. Amina watu wa Mungu. Amina watu wa Mungu. Tutaambatana na kiongozi.
Ukiambatana naye utafata kile anachokisema. Ukiambatana naye utafanya kile atakachokuambia. Amosi 3:3 inasema, wataenda aje njia moja watu wawili wasipopatana? Ili uwe na baraka, ambatana na kiongozi wako.